Nilienda CHAUMMA nikijua spiriti ile ile iliyokuwa Chadema niliyokuwa nayo wakati napigania Watanzania nitaikuta CHAUMMA. Nilienda CHAUMMA nikijua tutaendeleza movement za kudai mabadiliko ya katiba, movement za kudai reform kwenye nchi hii, lakini matokeo yake nilichokikuta kule ni tofauti na nilivyofikiria. Nilifikiri CHAUMMA ni chama ambacho kitakuwa kinasimamia haki za Watanzania, kitakuwa kikipiga kelele Watanzania wakipotea, kitakuwa kikipiga kelele watu wakipotezwa, lakini matokeo yake nimekuta ni chama ambacho kinafanya kazi za CCM kuliko CCM yenyewe. Kwa nini nayaongea haya yote? Ili kuwepo na uchaguzi wa huru na haki, ili kuwepo na haki katika taifa hili, tunahitaji utawala bora. Na ili tuhitaji utawala bora, lazima tuwe na viongozi bora wanaokubalika na wananchi, wanaochaguliwa na wananchi. Na ili wale viongozi bora wanaochaguliwa na wananchi washinde ama watangazwe, lazima kuwe na mfumo mzuri wa kiuchaguzi unaoweza kutuletea viongozi. Lakini leo unaenda CHAUMMA, unaambiwa gombea, swala la kutangazwa niachie mimi. How? Kivipi? Wakati mimi nimeshazoea kazi ya upinzani ni kazi ya kupambana na mifumo, ni kazi ya kulazimisha utangazwe, kwa sababu hakuna reform zozote kwenye nchi. Kwa hiyo baada ya kuona mambo yote hayo, baada ya kuona mbilinge mbilinge, sarakasi sarakasi za mikutano, mikutano tunasomba watu kwenye mabasi kama CCM, mikutano tunavalisha watu sare bure kama CCM, mikutano tunawahonga watu pilau kama CCM.